Ya Yesu. Yesu akamtokea Paulo. Sasa wakati anatembea tembea, alitembea kwenye miji mingi. Siku moja akafika Efeso. Sema Efeso. Akafika Efeso. Ule mji wa Efeso ulikuwa ni mji wa ajabu sana, kama Dar es Salaam, umejaa waganga wengi, wazinzi wengi, waongo wengi, majambazi wengi, wanawake waongo wako Dar es Salaam wote. Waongo kupindukia. Anakwambia sijachumbiwa, sina mume, lakini anao watatu wako Dar es Salaam. Haleluya. Mwalimu wa mabaya wote, vyuo vikuu vya mabaya natoka Dar es Salaam, vinaenda Shinyanga, naenda Tabora, naenda walimu wanatoka hapa. Tasikia, wakati Paulo alifika Efeso, akalikuta kanisa la Efeso wana mienendo kama ya zamani. Akawaangalia, Roho Mtakatifu akamwambia, ndugu yangu, waambie watu hao Efeso waache kutembea, wakuwe mwenendo wa zamani, ili wafaidi uzuri wa mbinguni. Vua mwenendo wa zamani. Ili ufaidi vipawa, vua kwanza mwenendo wa zamani, uwe kiumbe kipya, uwe mama mpya. Hata ulimi. Zamani watu wanasema uongo, ukiokoka vua, vaa ulimi mwingine. Haleluya. Umejaa hasira, vua, vaa ulimi wa faraja, vaa ulimi wa kumtia moyo mwenzako wakati wa shida. Wapendwa, kuna shida duniani. Ngoja nikushuhudie. Yote niliwaambia watu, unapotenda Mungu usingoje shukrani, mtu akushukuru. Nikamwambia jana, kuna mtu Mungu amenisaidia, Mungu amenipa kibali kwa mtu mmoja, ni mkubwa sana. Nikamwambia neno akalitii. Hii ni mara ya pili kufanya jambo ambalo nilimwambia Mungu ameniambia nikushirikishe wewe hili jambo kwa kuwa unaweza kulifanya. Akawaambia watu wa Efeso, vueni mwenendo wa kwanza, bado ni waongo, bado ni wavivu, bado mnasengenyana sengenyana, bado mpendani. Vueni, vueni jamani, vueni. Mbona waona mfano wapendani, hamtembeleani, hujui mwenzako yuko wapi? Akamwambia vueni utu wa kale, mvae utu upya. Utu wa kale unaharibika, utu wa kale una magonjwa, utu wa kale una hasira, una fitina. Utu wa kale vueni. Tufanyeje? Vaeni upya nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Nataka kuona mbinguni, sio? Nataka kuona mbinguni. Au nataka kuishia kwa zo? Unataka kuiona mbingu, vua utu wa kale, vaa nia mpya. Fanana na waliotutangulia, fanana na wale waliotutangulia, fanana nao wale waliotutangulia. Efeso 4:22, fanana na wale. Wapendwa, kuna watu walifanya vizuri kwa Mungu, mimi natamani kufanana na wao. Walichinjwa kwa ajili ya Kristo, wakavumilia. Waefeso 4 mstari wa 12 akawaambia vueni. Alipofika Efeso akawaambia watu wa Efeso, acha tabia ya zamani, vua ulimi wa zamani, acha hasira ya zamani. Kanisa leo kama mnataka tutembee, sikia, sikia, kisha andika, tazama mbele, niangalie hapa. Unajua tuna miaka miezi kadhaa tunapoimba hatusikii watu wananena kwa lugha. Bwana asifiwe. Tunapoimba hapa hatusikii watu wananena kwa lugha. Yaani ile bubujiko la zamani ni kama limeondoka ondoka. Haleluya. Yaani ukavu umeingia mioyoni mwa watu, tumebaki ni wakavu. Tuna miezi mingi kidogo imepita, hatujaona mtu anatoa machozi, binti analia, anakaa hapa analia. Ni wachache wanao ile kiu, ile imeondoka, imeibiwa. Tumebaki na dini ya EAGT ambayo mbinguni haiko. Mimi ndio EAGT nipeleke mbinguni. Sikia, Paulo akawaambia vueni ule utu wa kale, mvae nia ya Kristo. Vueni utu wa zamani. Acheni mawazo ya zamani, muwe na macho ya kisasa, oneni vitu katika roho. Kuna watu hapa hawaoni, mko hapa hamuoni kabisa.
Sikia mwenzako haoni, hausikii shida, usikie kwenda kumtembelea. Muwe na nia mpya, utu wa zamani. Zika utu wa zamani. Bwana asifiwe. Unaona kama zamani hama. Sasa hivi yani ukisikia kwenye maombi sijui. Ninyi hamtaka kuwa ya hela hamna. Sikia, ukitaka kuwa huna mahali, jamani, sijui mnaombagaje. Ukitaka kuwa huna mahali, mwambie Yesu, mimi leo nimekuja, rafiki yangu leo nimekuja, kaka nimekuja. Kwa kweli mdogo wako hali ni mbaya, ni mbaya. Kaka, brother, yani yule kaka tunazaliwa tumbo moja amenitupa, sasa nimekuja kwako. Na wewe umesema hutamtupa mtu, nimekuja. Brother, unaona ujana wangu najaribiwa sana, nataka kuokoka dhambi na wewe upo. Nataka kuoa, nipe fedha kiwango kadhaa. Nipe hela ngapi? Nipe hela ngapi? Taja kiwango.
Amen.
Sina kabla mtano mimi nataka milioni 6. Nipate nazilisha kweli, zilisha. Milioni 6 nilizipokea kweli, zilisha. Sasa omba hela ule kiwango. Huyu mama anamwambia jana na hela atakiwa niletee nyingine mimi hapa. Ananiambia mchungaji hela sioni. Unayo? Na leo nitaomba ukipata ile hela ukija kwa milioni 2 uniletee. Hata 100 usile wale wako kule. Si hapa Yesu, kwani nikiziwi Yesu? Sikia, yani kama una moyo wa kutoa, rahisi tunapata. Jana tunasema mchungaji akajua na leo 20, sio na 20, mwambia mimi na hela mimi, nacheza. Ngambia ta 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 ta. Fuza vipi? Ah, mchungaji basi basi mimi na hela. Kama hivi umefika pale pale karibu nyuma akasema na sasa nitaingia pita kwenye mkono pita. Imefika. Sina imani ya nani? Imani sina. Imani ya nani? Kumfundisha nani imani? Hela sina, nani kumfundisha? Hela na ile kule. Mimi nataka hela nyingi. Mwakani na budget kubwa kidogo. Itabidi nitafute na mahesabu nione kama nitapata budget vizuri.
Disa hela unayo?
Nataka kama 75 hivi.
Disa hela unayo?
Budget yangu mwakani. Na vitu kufanya ninavyo, viko hapa kichwani vitu kufanya.
Disa.
Kama nataka 15 milioni umepotea.
Disa hela hela disa.
Na ukisema unaomba, alafu kabla hujaomba hela, mwambie nipe uwezo wa kutawala hiyo hela.
Amina.
Sio pale milioni 2, hii kwa zoo bwana alami hamuna anaambia Mbezi, Mbezi wakao wote milioni 2. 810 bilioni wanakaa Mbezi. Waka hapa hapa. Pale kawaambia vueni muwe na nia ya Kristo. Wewe una nia gani leo? Hivi nani ana nia kununua gitaa mpya hapa? Yuko hapa? Unao nia? Kuna gitaa? Wewe unayo? Ana. Wewe unayo? Na watu kuongeza cherehani tukataka. Hiyo sio nia ya Kristo. Nia ni kusema nawaza Mungu nipe milioni 2 kati ya je tanunua gitaa, tanunua nini pale kanisani kuna upungufu nauona, nipe. Bwana atakupa, lakini kama atakupa hakupi na kwako peke yako hakupi.
Shuko.
Akikupa gawana na wenzako. Jina laki mwaga mwaga nilipa mama mchungaji akukosea. Jana nilipata 150,000. Ziliisha zote jana. Nimeana na 3,000. Haleluya. Lakini leo asubuhi zikaja, imekuja kopeshwa kula yote to. Nitatoa pesa. Haleluya. Hiyo faida ya kutoa. Faida kubali umasikini wa kutupa. Utavaa kiatu kimoja mpaka miaka mmoja inaisha, hujabadilisha kiatu. Wala shati, wala kitenge. Bali unakula peke yako, huli na Bwana. Mzee kuna siku anasema kama unakula na Yesu, lazima Yesu afanye milango mingine uendelee kuwa na Yesu. Mwambie brother nataka, hey! Mwambie nimechoka kaka. Sikia, uwe na nia ya Kristo. Tunapomtumikia Bwana kwa moyo kabisa. Sikia, ukiacha muda kwa ajili ya Bwana, uwe na hakika na Mungu atashughulika tu na mambo yako. Tatizo hatuelewi rohoni. Unapotangaza vitu kaa kwenye namba moja, haleluya. Mwambie brother, natangaza tamko leo, lakini uwe ndani Ovyo ovyo tu. Hey. Hama! Ninyi muhame. Wamama hameni kale kaulimi. Hameni. Wamama una kaulimi kazuri. Nataka chumvi kabia yule mwenzangu mimi sina wewe. Kumbe nilikuwa naye hama. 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 Yule ni binadamu mwenzako, msaidie uwezavyo kufanya. Unapomtendea mwenzako mema utavuna sawasawa na ulichopanda katika roho, na utavuna sawasawa. Acha kutembea kama wapagani wanaoabudu sanamu, wengine mwezi, wengine nyota. Hatutembei kama wao, maana mwamba wao sio kama mwamba wetu. Haleluya. Mwamba wao wana nyama na pasuka pasuka. Mwamba wetu ni imara, unatoa maji ya uzima. Haleluya. Tunatazamia mbingu. Unajua siku moja tamani kuona utukufu wa milele, tamani kuona mbingu mpya, tamani kuheshimiwa na Baba, tamani kutumikiwa na malaika. Tutakapofika kule juu, malaika watatutumikia. Paulo akawaambia watu wa Efeso, vueni utu wa kale. Ameongozwa na Roho, vueni utu wa kale. Simama kwa miguu yako.